Mambo vipi, karibu tena. Hii ni RodLine na kwenye hii video tutajifunza au tutaelekezana jinsi gani ya kupublish website ambayo umetengeneza kwa kutumia HTML, CSS pamoja na Bootstrap, okay? Yes. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia PHP pia nadhani mwisho wa hii video utafahamu pia jinsi gani ya kudeploy project yako ya PHP online kwenye live server, okay? Yes, kwa sasa hivi hapa ni kwenye kompyuta yangu. Unaona hapa kwenye URL bado tupo kwenye local na nataka hii sasa iwe visible kwenye domain, okay? Yes. Sasa hii hapa nimetengeneza tu ni just a simple, ni simple tu portfolio, okay, ambayo ni portfolio yangu nilitengeneza back then, okay, you see, na nikaweka some projects hapa, umeona, nikawa nimeweka some projects. So ilikuwa ni this was my first portfolio, nadhani nilikuwa natumia hapa nimeweka social handles, kitu kama hiki. Sasa nataka hii ipatikane kwenye domain. Kuna njia mbili ambazo tunaweza tukatumia. Ya kwanza ni kwamba tuna upload hii file, hizi files za hii kwenye cPanel, okay? Tutacheck cPanel hapa. Lakini njia ya pili ni ya kutumia GitHub, ambapo sasa GitHub itatusaidia kuwa tunafanya changes directly kupitia kwenye Visual Studio Code au any code editor ambao unaitumia. So nadhani nitaonyesha njia zote mbili, then wewe utachagua ipi itakuwa ni nzuri kwako. Faida ya kwanza ya kuweka online direct, kwa mfano tukaupload kwenye cPanel, ni kwamba faida yake ni kwamba unaweka mara moja na haina setting nyingi, lakini changamoto yake inakuwa ni hauwezi kufanya update, ukafanya updates mpaka ukitaka kufanya update mpaka uje uchukue files tena ufanye replacement ya files, which is I think sio nzuri. Sasa tutaanza na approach 1 ya kuupload zile files kwenye hii domain, ambapo tukija tukaload rogens.online, we expect kupata hii portfolio, okay? Yes, so what we do, tunaanzia hapa. Hatua ya kwanza nitaingia kwenye kompyuta yangu, okay, then nitatafuta folder ya ambayo inabeba hiyo website au hiyo portfolio yangu. So back to my PC, nimeisave kwenye PC hapa, then nimeisave as hii hapa RodLine. You see RodLine hii hapa ndo faili yangu. Sasa ambacho unafanya ni kwamba una zip hii file. Unfortunately niko na zipped file, so naweza nikaifuta. Sasa hii file kabla hatujai upload kwenye server, tuna zip file then tunai upload. Sasa ukitaka kupata server sasa hosting, unaweza ukanunua ukatembelea RodLine Hosting, ukasearch hapa RodLine Hosting, umeona, ambapo tunatoa hosting kwa bei nafuu, okay? Lakini pia configurations zote tutakupa, okay? Tutakusaidia kufanya configurations. Kama utakuwa na changamoto au una shida yoyote ya configurations, nadhani utawasiliana. Ukishanunua plan yetu, tunakupa free support, okay? Yes. Sasa kuna hizi plan ambayo kama hii inakuwa pia inaambatana na free domain, nadhani wengi wanakuwa wanatumia hii hapa, okay? Yeah, kwa sababu hii haina domain. Sasa kama wewe hauna domain, unayo domain tayari, nadhani hii itakuwa nzuri kwako. Lakini kama unahitaji pia pamoja na free domain kutokea hapa, nadhani hii hapa pia itakuwa ni nzuri. Lakini pia kwa wale ambao utakuwa na projects kubwa zaidi, kuna hizi mega bundle, mega plan ambazo ni kwa ajili ya watu ambao wanahitaji pia extra storage, extra bandwidth, extra database pamoja na unlimited pia storage pia tunakuwa tunayo. Lakini pia kwa wale wanataka business email pia ipo package yake ambayo ni user friendly. Hii inapata free domain pia, lakini hii ni kwa wale ambao wana domain tayari. Sasa utakuja hapa utanunua, labda utaselect hii, utachagua domain yako hapa. Kwa mfano mimi niseme nachagua rodline.co.tz, nitacheck kama ipo, okay. So kama ipo utakwambia domain is available. Okay. Sasa kama utanunua ambayo ni 99, nadhani domain itakuwa ni free. Then utakuja hapa utabonyeza continue, okay. Then utaona hapa total payment ambayo inabidi ulipie, utabonyeza checkout, then uta sign up, uta create account hapa, okay. Yes, sasa ukisha create account, baada ya hapo ina maana uta login kama mteja, okay? Uta login kama mteja. Baada ya kulipia utapata access ya hosting pamoja na cPanel. So utakuja utabonyeza hapa kwenye cPanel, then uta login na zile account ambazo umetumia hapo. Okay, so kwa mfano niki accept hapa authentication, Nina login kwenye dashboard yangu ya RodLine Hosting. Umeona inakuwa hivi, then utaona kwenye service 1 hii hapa na domain yako inakuwepo hapa, lakini pia na nani yako inakuwepo hapa. Zile taarifa zote ambazo umenunua kuhusiana na hosting yako utaona kupitia hapa. Then utabonyeza continue to cPanel hapa ili uweze kuingia kwenye cPanel ambayo ndio tutatumia kwa ajili ya kupublish website yetu. You see? So hii hapa ndo cPanel ya RodLine, okay? Kwa kishafika hapa kwenye cPanel sasa, tunachokifanya sasa ndo tunakuja kupublish hiyo website yetu hapa. Na hatua ya kwanza ambayo tumeifanya kama unakumbuka ni kwamba nimesema tuna zip hii file. Kwa hiyo una right click then unabonyeza compress to zip. Okay? Ina take some time kulingana na your computer performance. Then baada ya hapo unaona tuna folder ya zip ya RodLine ambayo ili ndio ile portfolio yangu. Then unakuja hapa kwenye file manager, okay? Utabonyeza file manager. Sasa kama unayo domain moja kwenye hosting, waga directory ya domain 1 ambayo ni root domain ni kwenye public HTML. Kwa hiyo na sisi tuta double tap tufungue public HTML. For now hakuna kitu. Kwa ambacho tutakifanya sasa, tunabonyeza upload, then tunakuja ku upload ile zip file. Sasa hii zip file unaweza ukaidrag, ukaidrop hapa au ukatumia ile njia ya kawaida tu ya kuitafuta. Kwa mfano naweza nikaja hapa, nikaja nikabonyeza hivi, nikaidrop hapa, itaanza kuupload, au nikabonyeza select file, nikaenda kwenye directory. Kwa mfano nibonyeze select file, then nije kwenye hapa labda RodLine, nije kwenye websites, then hii hapa ni click ni upload. Kwa hiyo njia zote ni mbili zinafanya kazi. Sasa ukishamaliza kuupload hapa kama unavyoona, okay. Yeah, so utasubiri kidogo mpaka iturn to green hapa. Yeah, so ina take some time, then baada ya hapo itaandika complete, then tuta go back. Yes, you see now imeshakuwa complete. So now what next ni kwamba tuna click go back, okay. Tuna click go back, then tunaona hii zip file yetu iko hapa. Sasa the thing nitafanya, na click hii, then nina extract, tunabonyeza extract, extract to public HTML ambao ndo root domain yetu. Kwa hiyo hizi faili zetu zote sasa hivi zipo hapa kwenye public HTML. Hii hapa tunakuwa hatuna shida nayo, tunaweza tukaifuta. Okay, unaweza ukaifuta, ukaitoa, na hii sasa tukifungua ndo ina website yetu. Sasa tukisema tutembelee website yetu sasa hivi hapa kwenye hii domain, nikibonyeza hapa hivi ifungue hii website, itafungua lakini haileti kitu chochote. Umeona? Haileti kitu chochote kwa sababu kwenye directory ambayo tunayo ambayo ni hii hapa public HTML, excuse me, hapa public HTML tuna hii folder ambayo sasa ndo imebeba files. Kwa sasa tukitaka hizi hapa ziweze kuwa visible kwenye domain, tuta select hapa, then utamove hizi, utazitoa kwenye hii folder ya RodLine, then utaziweka kwenye public HTML ili ziweze kuwa rendered by the hosting. Kwa tukishaziweka hapa hivi, hapa umeona kama hivi, na tukaja tukarefresh tena huku, ina maana tunakuwa tumeshafanya hosting ya project yetu ambayo ni ya HTML. Inakuwa very easy, umeona? So unaona hapa ukitembelea utaona kwamba yes, so utaona kwamba imeshakuwa online, na ukitembelea hii URL, labda tukuseme tuje hata tutumie incognito, nikija nika search hivi RodLine, ina maana tutapata portfolio yangu. Umeona? Kwa hiyo hata mtu akisema nitumie link ya portfolio yako, ina maana mimi nitashare hii link lordgens.online. Kwa mtu akipata hii ataweza kupata hii hapa portfolio yangu. Sasa hii ni approach number 1. Hasara yake ni kwamba ikitokea labda mtu amekwambia, labda umesema unataka kufanya changes. Kwa mfano hapa about, kwenye hii website niliweka lordgens.com, sasa hivi natumia rodline.co.tz. So nikasema nije nibadilishe hiyo website, tuseme badala .com tutumie rodline.co.tz, ambayo iko sehemu ya hapa hivi. Okay, yes. Sasa nikitaka kubadilisha kwa mfano hapa, umeona hapa, baada ya kuweka lordgens.com tubadilishe URL ya website, tuseme rodline.co, okay, .co.tz. Okay, sasa tukibadilisha hivi rodline.co.tz, Nilichokuwa nazungumzia, kwa mfano nikibadilisha hapa URL rodline.co.tz, tukasema hata kwenye visibility ya front, yeah. So kwa mfano tukishabadilisha hapo tukasema na hapa URL tubadilishe iwe rodline, iwe rodline.co.tz, okay, .co.tz. Ina maana changamoto inakuja kwamba nikishafanya changes hapa, labda nikaja hapa kwenye save, labda tukabonyeza save all, hii itabaki kwenye kompyuta yangu. So ni kwamba ikishabaki kwenye kompyuta yangu, nikitaka nije nibadilishe huku, nikirefresh huku, nadhani hakuna kitu kinatokea. Umeona? Sasa hapa ndo GitHub inafanya kazi. Sasa tukifanya hosting kwa kutumia GitHub, ina maana GitHub pia inakuwa connected na hii nani yetu, hizi code zetu hizi, hii HTML code kupitia hapa kwenye Visual Studio Code. Kwa ukifanya changes hapa, ukaja huku kwenye panel una pull zile changes, bas unakuwa umeshakuwa tayari unafanya changes automatic bila kubadilisha haya mafaili. So this is phase 2, nadhani I'm going to show you that, okay? Yes. Sasa as long as tutatumia GitHub, so nitafuta tena hizi file, okay? Hiyo option 1 nadhani umeona. Option 2, hapa tutumie GitHub. Kwa nitafuta tena hizi files, nitazifuta. Yes. Sasa tukitembelea hapa, tukirefresh kwenye rodline.rogers.online, ina maana hii website itakuwa haipo. Okay, yes. So bado haija reflect. Okay, bado haija reflect, lakini ina maana inabidi tukifungua hii RodLine inabidi isionekane kwa sababu zile files ambazo zina handle hazipo. Kwa hiyo nikija hapo kwenye public HTML, hizi file select all, tuzidelete, delete permanently. Yes, ina maana hii website, ina maana tukisearch inabidi isionekane. Umeona? Not found. Yes. Sasa option 2, sasa tunakuja ambayo tutarudi hapa kwenye Visual Studio Code. Sasa vitu ambavyo vinahitajika sasa uweze kutumia GitHub na uweze kufanya changes kutokea hapa. Kitu ambacho tunakifanya cha kwanza inabidi uwe na account ya GitHub, okay? GitHub. So utaingia kwenye github.com, hapa uta create account ya GitHub, then baada ya hapo utafanya all full registrations za GitHub. Then ukishamaliza kufanya registrations za GitHub, then tutakuwa tunaendelea na phase 2. So nita login kwenye account yangu ya GitHub. Yep. Sasa kitu kingine apart from GitHub, inabidi pia uwe na Git version control iko installed kwenye kompyuta yako. So unaingia pia kwenye Google, una search to Git, umeona? Search Git, umeona? If Git, umeona? Git, una search Git. Git na GitHub of course ni tofauti. Hii ni GitHub, hii ni Git. Hii ni version control. Kwa utakuja hapa uta download packages za Git, okay? Yes, so utakuja hapa download for Windows kama unatumia Windows. Yes, uta download hapo then utafanya installation. Bahati nzuri mimi nisha install Git na nikija hata kwenye kompyuta yangu hapa umeona, tukisearch Git lazima tupate kwamba tunayo GitHub. Umeona Git hii hapa ipo kwenye kompyuta yangu up and running. Umeona? Hii hapa tunayo Git, okay? Yes. Sasa kama tunayo Git na wewe uta install then utakuwa na Git, okay? Yes. Sasa hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili unabidi uwe na GitHub account kama nilivyosema. So for now nita login kwenye GitHub account yangu. Yes, and my username ni hiyo, password. So nita sign in, itanitumia OTP kwenye my email. Then nitaona email yangu, nita verify OTP ambayo imetumwa kwenye email yangu. Yes, so let's give it some time. Yes, my email here. My email is here. Kwa hiyo tukishapata OTP tuta verify hii account, then we are going to the next phase. Guys, kama ni mara yako ya kwanza kucheck my videos, please subscribe kwa sababu there are a lot of videos coming kwa ajili yako. Kwa nimeshapata OTP from my computer hapa ambayo ni 700 686. So let's copy it. Okay. Yes, then paste it here. Yep. So hii hapa ina verify. Kiverify basi nina login kwenye hii hapa.
So kuna some of the repositories ambazo zipo, umeona? Yes, kuna repositories ambazo ninazo hapa. Okay, yeah. Sasa unaweza ukacheck, kuna my portfolio, kuna some of them ambazo, yeah, umeona hizi nimefanyia updates 7 months ago, lakini nadhani kuna ambazo nimezifanyia recently updates. Kwa mfano hii, umeona, yeah, nimekuwa nimeipublish last week. Yep. So just like this, okay? Yeah, pia kuna hii hapa ya RodLine. Nadhani hii ya RodLine hii nimeiupdate 25 minutes ago, ndo hile ambayo tunaifanyia kazi hii hapa. You see? Hii hapa. Yeah. Okay. Yes. Sasa I need to show you how to jinsi ya kuseti hii GitHub kutokea huko kwenye Visual Studio Code, lakini pia kutokea kwenye GitHub yenyewe, then tuweze kupublish a project, okay? Yes. Sasa kitu ambacho tunakifanya hapa, utakuja hapa kwenye accounts, utaona hapa GitHub, then account yako itakuwa haijawa connected. So uta connect na GitHub. Kwa mfano, ninaweza nika sign out hapa, okay, sign out. Then ukija hapa sasa, the way ambavyo utaona ni kwamba itakuja hapa, you are not signed in to our account. Naweza nikasema turn on cloud server, lakini pia tuta sign in sasa kwenye GitHub kupitia huku. Okay, so unaweza ukaja hapa ukabonyeza backup and sync setting, no, hizi tutabonyeza sign in, ambayo hii itatuambia sign in with GitHub. Then nita click hapa, inabidi uwe ume sign in kwenye GitHub yako huku, then itakwambia select user to authorize Visual Studio Code, sign in as Rogers. Okay, una sign in as Rogers. Yes, sasa hapa inakubali, then ukitiki hapa itakurudisha kwenye Visual Studio Code. You see, kwa hapo ukija hapa utaona tayari umeshakuwa connected na GitHub. Yes. Sasa ukishamaliza hiyo ya connect na GitHub, the next phase, ukishamaliza kufanya configuration hiyo, umeunganisha GitHub yako, umedownload Git version control, okay, umedownload Git version control, then umelink GitHub account yako pamoja na Visual Studio Code. Kitu ambacho kinafuatia, ina maana utafungua tena GitHub hapa, then utakuja utafungua terminal hii hapa terminal, then uta click new terminal hapa, then utaandika baadhi ya command, okay. Command ambayo tutaandika hapa ni kwanza inabidi tu initiate username, lakini pia na password ambazo username pamoja na email ambayo tunatumia kwenye GitHub. Kwa hapa utaandika git config. Okay, excuse me, tutaandika git, okay, config. Umeona? Tutaandika git config, then okay, yeah. So utaandika GitHub config, utaweka space, utaandika hivi, then uta search global, utaandika global, then utaweka username, user dot name, utaandika user dot name. Okay, sasa hapa utaweka hizi nani question marks, then utaandika labda username ni Rogers for the case of me, kwa mfano username ni Rogers, then uta click okay, then utaandika tena git config, okay, then utaweka hizi dash dash, then utaandika global user dot email, okay, user dot email, okay, user dot email, then utaweka, utafungua hapa, utaacha space, utafungua nani, then utaandika Rogers, email yako ambayo umetumia kwenye GitHub, okay, it is Kagaba, just like this. Yep. So ukibonyeza hivi ukarun command, itakuwa imesha initiate kwamba, of course mimi nishafanya hivyo, that's why it does not take any action. Username na password ukisha link na hivyo, ina maana sasa tukianza kufanya changes hapa, kwa mfano tukija hapa, kumbuka hapa kwenye hii hapa tumebadilisha badala ya rogers.com tumeweka RodLine. Ukija hapa unakuja unaanza kufanya staging, okay? Staging ni kwamba unaruhusu uanze Uweze kuipush kwenye GitHub. Kwa nikija hapa nikabonyeza staged, then nikabonyeza commit, hapa nitaandika comment ambayo itaonekana kwenye GitHub kwamba what we have done. Sasa hapa ambacho nitakifanya ni kwamba nitaandika labda tuseme website URL has been changed, okay? Yes, has been changed. Yep. Sasa website URL has been changed, then una click hapa. Ukisha click hapa, then unabonyeza sync changes. Ukibonyeza sync changes, yep. So ita load, then itakuwa success. Umeona? Ikishakuwa success, tukija hapa kwenye GitHub hapa, maana tukirefresh hapa itabidi tuone kwamba kuna some changes has been made kwenye hii repository. Umeona hii imeandika now, afu inaandika website URL has been changed. Kwa hata tukisema tu open hii hapa VS Code hapa, tuki open hii tutaona kwamba we have changed the website, okay? Kwa hiyo badala ya rodgens.com tunapata rodline.co.tz, just like how you see here. Sasa hii inakuwa ni approach nzuri na ni approach ya kwanza. Kwa ukishahakikisha kwamba una uwezo wa kufanya changes kutoka kwenye Visual Studio Code zika reflect hapa kwenye GitHub. Yes, sasa ukishahakikisha kwamba una uwezo wa kufanya changes kwenye GitHub na zika reflect huku, let's say tuje tufanye changes nyingine, labda tuseme tuongeze kitu tu, yep, tutafute kitu labda tufanye changes yoyote tuone, let's say website development instructor. Yes, sasa kwa mfano email pia haipo email, so tuseme tuibadilishe iwe @rodline.co.tz, okay, na hapa tufanye update. Ina maana tukishafanya update hapa, ina maana RodLine, umeona rodline.co.tz, okay. Yes, sasa tukishafanya hivi, umeona huku inakuwa ishaleta commit. Kwa hiyo utabonyeza hapa, utabonyeza stage changes, staged changes, then utabonyeza commit, then utaandika hapa comment ambayo ni email has been changed. Okay, email has been changed, okay. Yes, so email has been changed, tuta commit hapa, then itatuambia sync changes. Tukiclick sync changes, ina maana hizi zinakuja kureflect kwenye GitHub. Yes, so now tukirefresh hapa tutaona kwamba changes has been made, ambayo itaonyesha hapa just now, ambayo inatuambia kwamba tumebadilisha nini email kutokea kwenye Visual Studio Code. Sasa hatua inayofuata sasa tunarudi tena kwenye cPanel, okay? If you remember tuko na cPanel hapa kutoka RodLine Hosting. Then sasa tunakuja hapa kwenye cPanel, tunakuja hapa kwenye Git version control hapa, Git version control. Then tunakuja hapa tuna create another new repository. So tunakuja hapa nabonyeza create new repository. Sasa hapa inatuambia clone URL. Sasa ikituambia clone URL, ina maana tutakuja kwenye GitHub, tutatumia URL ya hii repository. Sasa nitakuja nitabonyeza hapa kwenye code, then nitaona hapa HTTPS URL ni hii hapa, okay? So nitacopy hapa URL, then tutakuja kwenye server ambayo ni actually hapa, excuse me, hapa, yes, let's close this, na tutaweka hapa URL yetu, okay? Umeona? Sasa tukishaweka hapa, sasa inabidi ukumbuke kwamba hii tunataka iende wapi, default repository. Kwa default itakuwa ni Rodgens slash. Sasa hiyo slash, let me show you ili usichanganye. Ukishafika hapa, ukija hapa kwenye file manager, sisi tunataka ije kwenye file manager, lakini ije kwenye public HTML kwa sababu hapa ndo tuna expect. Let's delete this. Hii ni ile ya mwanzo. Yep. So yes, so kama ikikataa hivi hapa kuna ukifuta kitu kikakataa kwenye cPanel, kuna baadhi ya vitu vinakuwepo havionekani. So unaweza ukaja hapa uka turn on show hidden dots ambayo ni ya Git, then tuna delete Git kwa sababu inabidi uhakikishe, yeah. Sasa na hii pia iko na vitu ambavyo viko humu, inabidi uhakikishe kwamba directory yako iko empty, okay. Yeah, sasa yes, okay. Anyway, Let's do this, okay? What I mean ni kwamba, yep, kwa sababu ile ya kwanza ambayo tuli upload ilikuwa na Git files, okay? Ilikuwa na Git files, ndio maana hizi files inagoma kufutika hapo. Lakini sasa what I was saying ni kwamba ukifungua kwenye Git hapa, ina maana hii public HTML ndo tunataka hizo website yetu ije hapa, okay? Yes, sasa umeona kuna hizi files ambazo hatuzihitaji, so tunaweza tukazitoa. So let's delete this permanent. Yes, let's take this out permanent, as well as this one permanent. I need my directory kuwa empty kwa sababu if you remember tulikuwa tunafanya testing tukawa tume add ile nani, lakini anyway ngoja tuiache hiyo, ikija itaongeza hapa. Sasa hapa tunachukua hii public HTML ndo itakuja kuwa directory hapa. Umeona directory hapa kwamba public HTML. So tutapaste hapa kwenye public HTML, okay? Then repository name itakuwa ni RodLine, okay? Then tunabonyeza create. Okay? Yes. Sasa umeona hapa inakataa, inasema haiwezi kukubali kwa sababu hii hapa path ina some files. Ambacho kinatokea ni kwamba tukisha initiate hapa, hii itaenda GitHub, ita fetch hizi files za GitHub ambazo ni hizi hapa, hizi itakuja kuziweka huko kwenye website. Kwa hiyo kama kuna file yoyote ambayo yupo humu lazima ifail. Kwa hiyo the only way ambayo tutafanya ni kwamba inabidi tufute hizi files ambazo zipo kwenye hii directory yetu. Na kwa nini tunatumia public HTML ni kwamba hii public HTML ndio ina uwezo wa kurender information kwenye website kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu domain imekuwa pointed to public HTML. Labda tuje tubadilishe domain address tuipoint kwa another folder. Kwa mfano tuseme tuje kwenye domains hapa, okay, then tuangalie domain yetu imepoint kwenye wapi. Umeona directory imepoint kwenye public HTML. Sasa labda tuseme tubadilishe hii directory. Umeona hii directory tuibadilishe. So let's check, umeona tubadilishe hiyo au tufute hivi. So nadhani the only option ambayo ni rahisi ni tufute hizi nani, tufute hizi, yep, tufute hizi files. So let me delete it as quick as possible, then tuendelee. Yeah, so nimefanikiwa kuzifuta na hii ndo ya mwisho, kwa hiyo tutaifuta hii. Yes. Kwa hiyo tukija kwenye directory yetu ya public HTML kwa sasa hivi hakuna kitu. Sasa unabidi uhakikishe kwamba kwenye public HTML hamna kitu. Sasa tutakuja tena tutarender tena hii, tuta click. Sasa hivi imekubali kwa sababu kule hamna kitu. Umeona? Sasa ikishakubali sasa hii itatuambia manage. Umeona? Manage, then itatuambia manage. Sasa tukisha manage hapa tuta update information, lakini pia itaanza kutuonyesha hapa kutokea kwenye GitHub. Kama unakumbuka last changes tumefanya ilikuwa ni email kutokea kwenye Visual Studio Code. Hapa unaona inatuambia email has been changed. Umeona? Kwa hiyo ina maana hapa ishaanza kureflect. So I expect tukija hapa tukirefresh kwenye panel, na maana zile files tunazipata. Hizi files zimekuwa downloaded kutokea kwenye GitHub. Okay? Sasa kama ziko hapa, ina maana pia tukitembelea ile website hapa tutaiona sasa hivi itakuwa online. Sasa hii inakuwa imesharahisisha vitu. Okay? Kwa tukija kwenye about tulibadilisha email, umeona imebadilika. Nikitaka kubadilisha chochote hapa inakuwa rahisi sasa. Yaani hata nikitaka nibadilishe hii picha sasa hivi inakuwa ni rahisi. So let's try it. Tubadilishe hii picha tubadilishe. Sasa nikitaka kubadilisha hii picha sasa hivi ni rahisi. Nitakuja kwenye hii directory yangu huku ambapo tunayo kwenye hii labda tuseme kwenye RodLine hapa ambapo kuna assets, then kuna images. Hizi picha ndo zipo kwenye website. Then tutafute picha nyingine, kwa mfano let me check if I have another image of me. Okay, tutafute picha nyingine then uone ilivyo rahisi. Okay, open in the new window, then tuje kwenye downloads tuone if we have another quality good image. Okay, let's make it tuone iweze ikaonekana vizuri, tuongeze view iwe large icons. I need to see images. Then tuseme I'm looking for my image, an image of me. Yes, I can't see any. Anyway, kama hakuna any, let's use this one. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya promotion. Labda tuseme host, tuipe jina la host. Okay, sasa I need this one to be visible on my portfolio.
Kwa sasa nitachukua hii ya host, umeona hii picha ya host nitaiweka, oh, we have this one, excuse me, kumbe tunayo hapa. Yes. Nitaiita road hii picha, yes tunayo. Then nitaiweka humu kwenye directory ya hii hapa. Sawa? Sasa nikishaiweka hapa nitakuja kwenye Visual Studio Code. Hapa remember ni live, umeona ni live. Then nitakuja kwenye Visual Studio Code, nitatafuta sehemu yenye hiyo picha ambayo picha ipo kwenye section ya about. Okay, kama if you remember kwenye about, then kuna hii hapa picha me dot png. So nitabadilisha hii me.png. Kwa hiyo nikija hapa nikaandika /image, then itanipeleka kwenye directory ya image, then itaniletea zile picha ambayo tuliongeza picha ni road.png. Okay? Yes, sasa tukishaweka road.png hapo unaona kwenye reflection inaona kwamba tumefanya changes ya picha, okay? Sasa mimi nita stage all changes. Umeona? Nikisha stage all changes nita commit changes, then nitasema hapa comment ni kwamba photo from tuseme hii ni photo from about page has been, okay, has been modified. Yes, okay. Yes, it has been modified, okay. Yes, it has been modified. Then tuta click hapa, tuta click, then tukishaweka comment yetu tuta sync changes. Umeona? Nikisha sync changes hapa, umeona? Hapa inachofanya ina upload kwenye GitHub. Sasa hatutatumia tena GitHub. Unachokifanya unarudi tena hapo kwenye panel hapa. Unarudi kwenye panel yako ambayo ni ya RodLine Hosting hapa. Then unakuja sehemu ya Git version control hapa, Git version control. Then unakuja hapa ukibonyeza kwenye manage, then ukaja hapa kwenye pull or deploy. Ina maana hii ndio inaenda unafanya kitendo cha kupull request kutoka kwenye GitHub. Kumbuka tushafanya changes kutoka kwenye Visual Studio Code, tumebadilisha picha. Sasa nataka hiyo picha i reflect kwenye website. Sasa nikija hapa nitabonyeza update from remote. Ina maana nikiclick update from remote, unaona ile comment ambayo tumeweka kwenye Visual Studio Code inaonekana hapa. Sasa hii kama inaonekana hapa, ina maana hii inatuonyesha kwamba tayari na website yetu imesha update. Kwa hiyo tukija tuka refresh, baada ya kuona hii picha sasa hivi tutaona ile picha ambayo tumeiweka. Okay, so nikija hapa kwenye about, yes, you see picha imebadilika. Kwa sasa you can change everything, unaweza ukachange chochote ukiwa uko kwenye Visual Studio Code, baadaye ukaja ukapull mara moja bila kubadilisha directory ya picha yako, bila kubadilisha directory ya website yako au kubadilisha files za website yako. Kwa mfano nikija hapa kwenye about, kwenye contact, nataka tubadilishe his phone number, tubadilishe hii phone number, tubadilishe hii email. Umeona? Kwa hiyo nikisema nibadilishe hii email, ninachokifanya mimi nakuja kwenye Visual Studio Code, then nadhani contact ipo huku mwisho, okay? Yes, so on contact hapa, yes, nadhani hapa email hii hapa. So itakuwa info at rodline, okay, at rodline.co.tz. So nikichange hivi na hapa link yake tukabadilisha kusema rodline.co.tz, okay? Yes. So tukipush, tukija hapo unaona inakwisha jua kwamba umefanya changes. Kwa unachofanya una stage all changes hapa, stage all changes, then commit changes. Then utaandika what you have changed, okay? Lengo ni kusaidia kwamba next time unaweza control kupitia GitHub uone muda gani mlifanya changes. Kwa hiyo nikija hapa labda niseme another email from contact, okay, contact page has been modified. Okay, yes, has been modified. Then una click hapa, then una sync changes, okay. Ukisha sync changes hapo ina update kwenye GitHub, na kishamaliza kwenye GitHub wewe unakuja kwenye panel hapa, then unabonyeza kwenye pull or deploy, then unabonyeza update from remote. So utaona hapa another email has been changed or modified. Kwa tukija hapa tuka refresh, tukaja sehemu ya contact, Contact, ina maana tutakuta email imechange. Umeona? Yes. Sasa faida yake ni kwamba itakusaidia kuwa una uwezo wa kufanya remote changes kutokea kwenye Visual Studio Code bila kufanya interaction ya kufuta zile files zako. Kwa ukiwa unataka kuanza project, unaweza kuanza project ukaanza kwa kupitia kwa kuhost files zako zote, na whenever utafanya changes hapa pia zitakuwa zina reflect kwenye website yako. Kwa labda leo una vitu unataka kufanya update, labda color, kila kitu, labda hii Rodgens nataka niitoe, sasa hivi natumia RodLine, nataka nibadilishe hiyo. Kwa you can do changes hapa kupitia huku. Labda hii Rodgens Kagaba, tuseme hii sasa hivi iwe RodLine, okay? Tuwe RodLine, iwe RodLine. Kwa naweza nikafanya changes hapa, nikifanya changes huku itajua nimechange wapi. Ukibonyeza hapa itakuonyesha ulipo change kwamba hapa ilikuwa ni Rodgens Kagaba, lakini new changes made imekuwa RodLine. Then una stage all changes, then una commit changes, then unaandika hapo labda username has been modified. You see, modified. Then ukishaweka tu hivyo una accept hapa, then una sync changes. Then ukisha sync changes, mwendo ni ule ule, unakuja kwenye update from remote hapa. Yes, una update from remote. Utaona last comment ambayo tumeiweka ni username has been modified, na tukitembelea website badala ya kuona Rodgens tutaona RodLine. You see? Yes, so imekuja RodLine. Umeona imekuja RodLine. Kwa hiyo hivi ndivyo kazi inaenda, hivi ndivyo kunaenda. Okay? Yes. Sasa nadhani umefahamu mambo mengi hapa, wale ambao walikuwa wananiuliza jinsi gani ya kudeploy hizi projects za HTML, CSS, Bootstrap, PHP pamoja na Laravel. Nadhani inafanya kazi in that way. Kwa hiyo unaweza ukawa una update vitu from remote bila kuingia kwenye panel na kufuta files. Ukitumia RodLine Hosting nadhani itakuwa ni good choice kwako wewe, kwa sababu pia tunatoa hiyo support ya Git version control ipo kwenye hosting package yetu. Okay? So thank you very much for watching my videos. Subscribe to RodLine, click the link in the description. Lakini pia kwa maswali na vitu kadha wa kadha unahitaji kufahamu, please comment in the comment section below au check my WhatsApp number on my YouTube profile. Nadhani tutafahamiana na tutaelezeana mambo mengi. Thank you for watching. Let's meet into another video.